Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Alhamisi hii hapa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko takribani ya siku kama tatu hivi za sikukuu, basi nikukaribishe leo, tumerudi kazini rasmi kabisa. Karibu nikuletee vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi moja kwa moja nisikupotezee wakati, nianze kukuletea kukunyambulia vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa, na tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, mpenzi mtazamaji, ambao wenyewe wanatuambia vyama kupeleka katiba tume huru, anakuambia kwenye kikosi kazi, bajeti ya Masauni na maswali ya polisi, sababu wanaume kupigwa na wake. Unaweza kuikuta katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Wanakuambia Samia atetea safari za nje, asema lengo ni wawekezaji wake na fedha zijae mifukoni, aeleza shughuli katika katiba mpya waliotajwa na CAG. Pia anasema hivi wasomi waoga kukosoa. Bei ya petroli dizeli yaongeza kasi ya kupaa kwa bidhaa. Wasomi wadau wa usafiri waeleza hatua za kuchukua kupunguza makali. Bei mpya yaanza kung'ata bodaboda bajaji walio wajiongeza. Bei ni 3495 katika baadhi ya sehemu mbalimbali. Katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti michezoni kabisa hapa nakwambia, kwani bado ngapi huko Yanga yatangulia Kafu Luvu ya komaa. Pia hapo anakuambia hapa ligi bala leo Mbeya kwanza ni Prison ni saa 2 saa 8 mchana katika uwanja wa Majimaji. Pablo acharuka amtaja Chama BM3 asema bado wamo. Azamu ya mpa jeuri Mkenya. Pia anakuambia hata kwa Gaga angecheza tu. Gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia Royal Tour yaanza kulipa. Rais Samia asema kurusha tu vipande vidogo vidogo vya filamu hiyo Tanzania imeshapokea mambo mengi yaliyoingiza mabilioni ya shilingi. Timu ya wataalamu wa filamu kutoka Marekani yatua Dar es Salaam na kuanza kutoa semina kwa wadau wa filamu nchini. Msitu wa Ngorongoro ulionekana kwenye filamu hiyo wavutia mradi mkubwa wa kupunguza hewa mkaa, ambapo Tanzania itakuwa inalipwa mabilioni ya shilingi kwa kutunza msitu. Asema amepeleka Tanzania na kuifungua ili dunia ione uzuri wake na fursa za uwekezaji, na kuwataka Watanzania kuanza kuandaa mazingira ya kupokea. Anakwambia serikali yajipanga kurejesha mawasiliano ya barabara katika mkoa wa Songwe. Wanaotajwa ripoti ya CAG wanachukuliwa hatua, ni Rais Samia huyo. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Faima atamba kumrejesha Rayvanny, nimerudi mama mjengo. Rais Samia aishukuru Azam Media kwa kudhamini ligi kuu. Hapa nakwambia FIFA yaitoza Senegal faini ya shilingi milioni 418, yaitangaza kucheza mechi moja ya ushindi bila mashabiki kisa vitochi. Gazeti hili hapa la Nipashe wanatupasha kwamba usahihi kuhusu bei gesi kupikia katika masoko. Samia uraisi hauzoeleki, ataja mipango, anakwambia uendelezaji gesi, umeme, mambo ya aliyoyakabili, atoa dukuduku wanaosema anaupiga mwingi. Pia anakwambia IGP Sirro Panyarodi wamenivunjia heshima, wachumi watoa maangalizo kupanda bei ya mafuta. Pablo awashukia mabeki Simba. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Salah naiogopa Man City kuliko Real Madrid. Pablo awashukia mabeki Simba. Yanga yapunguzwa kasi ya ubingwa, Love Shooting ya ibana ko Kigoma mwanzo mwisho, Mkwasa alia kunyima bao. Gazeti la Majira hili hapa nakwambia waajiri waaswa kuchangamkia fursa ya punguzo la michango. Waziri Mabula awapa mtihani viongozi pale Moshi. Taasisi zatakiwa kuboresha utendaji kazi. Kilio bei ya mafuta chatawala kila kona. Msako wadaiwa.
Wa mikopo kuanza. Mwigulu awaahidi ushirikiano na mazingira bora wawekezaji. Ukurasa nyuma nakwambia Love Shooting ya ibana mbavu Yanga, Simba kufanya kufuru kwenye usajili. Gazeti hili hapa la Habari Leo nakwambia wabunge kutoa maoni mitaa, sera ya elimu, serikali yatenga bilioni 500 kuimarisha umeme. Samia apangua hoja ya Royal Tour ya safari za nje, asema nchi itapata zaidi ya bilioni 7, ataja faida safari zake nje kuvunja kasi ukuaji wa uchumi. Anakwambia waagizaji wafafanua sababu kupanda bei ya mafuta, mjadala polisi panya rodi. Anakwambia watarajiwa bungeni leo. Wavuvi wadakwa na mayai ya mamba pamoja na meno ya kiboko. Watu 3900 walioacha shule waendelea na masomo. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Salah anakwambia aitaka Real Madrid fainali pale Ulaya, mfalme atamba kurudi kivingine, Yanga yashindwa kutetema tena. Hapa anakwambia Mzihiro ampa ufungaji bora Mpole Pablo atoa sababu za sare. Gazeti la Uhuru hili hapa nakwambia Sri Lanka kutengeneza boti za uvuvi pale Zanzibar, kifusi cha ua mtoto mama yao anusurika. Rais Samia atangaza neema kubwa, asema umeme kukatika kuwa historia nchini, kituo kikubwa cha kisasa kujenga, bilioni 500 kutengwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo hicho. Pia wanakuambia mkoa kinara matumizi mitishamba yatajwa. Waziri Nchemba awahakikishia wawekezaji mazingira bora. Dr. Stergomena asema mipaka iko salama. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru unakwambia Mo Salah aiwaza Real Madrid msimamo, Yanga inaongoza ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 56. Love Shooting yapunguza kasi ya Yanga Sport Club ligi kuu. Sara Frenki aibuka na salama, anakwambia hatima ya continue kujulikana. Hapa anakwambia Pablo awashukia wachezaji Simba, Julie aipa somo Simba Sport Club. Daily News hili hapa wanakwambia swala la mafuta kupanda Tanzania, wanakwambia ni machipa imezidi kuwa kubwa zaidi. Why 1.3 trillion spending, anakwambia interest IMF. Huyu ni Samia, anakwambia hits on ajira opportunity katika watu karibia 800,000. Hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii hapa ya leo Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, hii ni Mkatavi TV.